MCL Digital.
Mambo vipi mtazamaji wa MCL Digital, na kukaribisha katika MCL Sports, tukielekea katika mchezo mkubwa ambao unawakutanisha miamba ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo anamzungumzia Yanga kutokea jijini Dar es Salaam, vile vile na Mbao kutokea jijini Mwanza. Niko na Oliver Albert. Oliver, habari za leo?
Poa, mambo.
Poa, mzima kabisa.
Mzima, sijui.
Kuelekea katika mchezo wa Yanga na Mbao, ambapo Yanga na pointi 44 akiwa anashika nafasi ya 4, Mbao akiwa na pointi 22 anashika nafasi ya 18. Mchezo wa kwanza Mbao alipoteza akiwa nyumbani kwa goli moja ambalo lilifungwa na Sadney. Mpaka sasa hivi ligi kuu Tanzania bara inaongozwa na Simba ambao ana pointi 65, Azam ana pointi 48, Namungo akiwa na pointi 46 akiwa anashika nafasi ya tatu, Yanga akifuatia akiwa na pointi 44, Polisi Tanzania akiwa na pointi 40. Mchezo wa Mbao na Yanga utakuwa ni mchezo wa aina gani leo?
Utakuwa mchezo mzuri na mgumu kwa sababu zinakutana timu ambazo kwanza zote zina mlengo tofauti. Kwa sababu kwanza ukiangalia Yanga, kumbuka kwamba Jumapili anakutana na Simba, mechi ambayo ni dabi. Na ili apambane na Simba vizuri, lazima kwanza ashinde mechi na Mbao ili wachezaji wapate ile morali ya kupambana na mtani. Wakati Mbao yeye yupo chini kabisa nafasi ya 18 kati ya timu 20 ambazo zipo katika hatari ya kushuka daraja. Na kuzingatia Mbao hajafanya vizuri pia katika mechi zake 5 zilizopita, amepoteza 4, ameshinda 1. Na msimu huu kama unavyojua kwamba zinashuka timu 6. 4 zinashuka moja kwa moja, 2 zinacheza play-off.
Ndio.
Sasa kwa sababu na ligi ndio iko mzunguko wa pili, timu nyingi zinapambana kutafuta nafasi ya kubaki ligi kuu. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu kwa sababu Mbao naye anataka point ili aendelee kuongeza point ili apande juu juu katika nafasi za juu ili aendelee kusalia kwenye ligi. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu. Kila mtu yani anakuwa na malengo yake tofauti.
Ugumu nadhani utakuwa katika eneo gani? Kwa sababu Mbao alipoteza mchezo wa awali akiwa nyumbani kwake, leo amefunga safari kutoka Mwanza kumfuata Yanga jijini Dar es Salaam. Nadhani kutakuwa kuna ugumu uko wapi wakati kwao amepoteza?
Kupoteza nyumbani sio shida. Unaweza ukapoteza nyumbani ukashinda ugenini, au ukapoteza ugenini ukashinda nyumbani. Kwa hiyo ndio maana ya ligi. Kokote mtu anaweza akashinda na kokote akafungwa. Kwa hiyo kufungwa nyumbani sio sababu ya kwamba anaweza akafungwa kirahisi ugenini. Kwa hiyo unaweza ukashangaa akapambana na akapata ushindi. Kwa sababu ukiangalia Yanga mechi 5 zilizopita za ligi, ametoa sare mechi 4 na ameshinda mechi moja dhidi ya Alliance, na ambao pia ameshinda mechi nyingine na Gwambina FA. Kwa hiyo lazima mechi hii atataka ashinde. Unajua ugumu kwamba ukifungwa morali inakuwa chini. Unaenda kumkabili mtani wako afu umetoka kupoteza. Inakuwa ni so hata mashabiki kwanza utawaweka katika wakati mgumu, wakawa wanaoza twende uwanjani hiyo Jumapili kwenye derby au tusiende, kama tu hivi Mbao wametufunga. Kwa hiyo ndio maana lazima atapambana, atakomaa kwamba lazima nishinde ili ushindi huu uogopeshe watani zetu wajue kwamba tuko vizuri.
Unadhani labda Yanga kusuluhu mechi 4 mfululizo, tatizo la Yanga liko wapi?
Tatizo la Yanga ujue mara nyingi wanacheza, yani katika mechi ambazo nimezifuatilia baadhi, wanaanza vizuri lakini kadri wanavyoenda kama ile fitness inakuwa inapotea.
Inashuka.
Lakini pia hata kwenye ufungaji wa mabao, ukiangalia katika mechi 5 ambazo wamecheza wamefunga magoli 4 na wameruhusu 2. Sasa shida ni kwamba nafasi wanatengeneza, wana watu wengi ambao wanajua kutengeneza nafasi kama fullback Juma Abdu, viungo akina Niyonzima, yani wanatengeneza nafasi nyingi, lakini watu wa mbele, washambuliaji wao mara nyingi ndio wanakwamisha, wanashindwa yani kufunga. Nafasi wanapata nyingi, lakini shida ni kwamba nani sasa anafunga? Zile nafasi zinatumikaje? Ndio tatizo kubwa ambalo lilokuwepo.
Kurudi kwa Ditram Nchimbi, naona mechi ya mwisho anatupia goli 2 nzuri safi, anairudisha Yanga katika morali. Unadhani Ditram atawasumbua Mbao?
Kwa sababu ukiangalia Ditram alivyofunga mechi ile mpaka amesajiliwa, akafunga 3-3 ile na Yanga, akacheza, yani akawa kama ana ukame wa mabao.
Akawa kama afunge, anacheza mara nyingi alikuwa anajitahidi kutengeneza baadhi ya mabao wenzake, lakini kwa hiyo yani kufunga zile goli mbili juzi yani zitamsaidia pia kuingia katika mchezo wa leo na nguvu kubwa kwamba mimi naweza kama atapangwa, lakini kwa sababu kocha ndo ana uamuzi kwamba acheze au asicheze. Na ukizingatia kwamba debi inakuja, makocha wengi wa Simba na Yanga wanakuwa ile wakati mwingine wanakuwa wanapumzisha wachezaji kuogopa kadi au kuumia kwa sababu waenda kwenye mechi kubwa.
Sawa sawa. Wanapumzisha wachezaji. Ndio.
Kwa kama atacheza atakuwa bado ana morali kubwa na anaweza akafunga, na hiyo itakuwa salamu pia hata kwa Simba.
Okay. Mbao, labda unadhani Yanga wanatakiwa wawe na tahadhari na mchezaji gani wa Mbao?
Mchezaji ambao nyota ambao sasa hivi ni mshambuliaji wao anaitwa Waziri Junior, ana goli 7. Ni mchezaji mzuri, mpambanaji ambaye mabeki wa Yanga pia wanatakiwa kuwa naye makini kwa sababu pia akipata nafasi huwa anatumia anafunga.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa wananchi Yanga?
Mimi naambia tu waende uwanjani wasubirie matokeo kwa sababu mpira dakika 90. Kwa hiyo wasiende na matokeo mfukoni. Unajua timu hizi Simba na Yanga huwaga mara nyingi mashabiki wao wanaenda uwanjani wakiamini kwamba tunashinda tunashinda. Lakini mpira upo hivyo. Kwa hiyo hata wao wasiende na matokeo mfukoni. Kwamba waende kuishangilia timu yao wakijua kwamba matokeo yote yanaweza katokea, kufunga, kushinda au kudraw.
Okay. Sasa msaidie basi mtu anayetaka kutandika mkeka wake. Wewe unadhani wewe Oliver unampa nani? Unampa nani?
Nitampa Yanga.
Utampa Yanga. Ushindi wa goli ngapi?
Kwa sababu kwanza wapo nyumbani, watakuwa mashabiki wao watawapa motisha, na ukizingatia pia ndo wanaenda kwenye debi, kwa hiyo lazima watakomaa sana. Kwa hiyo naamini kwamba watashinda, ingawa utabiri bwana ni mgumu wa goli ngapi, ila mimi naamini watashinda.
Kitu gani ambacho unakipenda nje na uwanja wakati wa hizi mechi ambazo aidha inamkutanisha Yanga na timu nyingine zinazochezwa jijini Dar es Salaam au Simba na timu nyingine, kitu gani ambacho huwa kinakufurahisha kwa mashabiki hawa?
Kwa mashabiki ni aina wanavyoshangilia. Unajua wakati mwingine ukiwa uwanjani hata ukiwa na stress, uwe mtu yani naambia yani ujue mpira unaondoa stress. Kwa hiyo yani mtu hata kama ana stress zake ukienda uwanjani kwa mashabiki vile wanavyoshangilia, wanavyowapa motisha wachezaji wao, maneno maneno yao, vimbonga vimbonga wanavyocheza, mimi ndio kitu ambacho napenda kwa mashabiki wengi wa soka Tanzania.
Kwa hiyo unawaambia wananchi wasogee uwanja wa Taifa washuhudie pambano zuri la Yanga na Mbao.
Ya wasogee, na kwa sababu mechi yenyewe itakuwa saa 1 usiku, naamini watu wengi watakuwa tayari wamesharudi makazini, wana nafasi kubwa ya kwenda uwanjani, kwa hiyo waende kuzisupport timu zao zote mbili.
Okay, ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao unamkutanisha Yanga akiwa nafasi ya 4, Mbao akiwa nafasi ya 18. Utapigwa leo mtanange huu majira ya saa 1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ikitokea Yanga amepata pointi 3, basi atakwenda moja kwa moja katika nafasi ya 3 ambao atakuwa na pointi 47 chini ya Azam. Tukutane pale tushuhudie mtanange huu.
Subscribe MCL Digital.